Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hexibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mwalimu Ambangile, wewe umewekwa pale kwenye nafasi ya Didi Gomez, tahadhari gani ambayo utaichukua ukiwa unawaelekeza vijana wako kuivaa AS Vita, ambao wakati huo kuna baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wako kwenye hicho kikosi wanakumbuka kilichotokea hapo mara ya mwisho walivyokanyaga nyasi za ule uwanja?
Kwanza nitaepusha kusisitiza sana. Unajua kocha ukiwa unasisitiza sana unamtia hofu mchezaji. Kwa mchezaji atashindwa kucheza natural game uwanjani. Kwa hiyo kwanza relax. Yes, hii ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo inakutanisha vilabu vikubwa barani Afrika, na ndio maana ni level ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa kila timu inajua nini inachoenda kufanya uwanjani. Na wachezaji hawa sio watoto. Ni professionals, wanaelewa nini kinachohitajika kutoka kwao na nini kinachohitajika wafanye uwanjani. Kwa muda mwingine ukiwa unasisitiza sana, unasisitiza usifanye hivi, usifanye hivi, fanye hivi, fanye hivi, usifanye hivi, unamtia hofu mchezaji. Atashindwa kwenda uwanjani kuperform ye natural game yake jinsi anavyoperform. Kwa hiyo cha kwanza ni ambayo sitoweza kufanya kwa wachezaji, kusisitiza sana, yani unamtia sana hofu. Relax, amini kile ninachokuambia, kwa sababu moja ya jukumu la kocha ni kumshawishi mchezaji kuamini mbinu utakazoenda kuzitumia ni mbinu sahihi za kushinda mechi. Na sio tu kumshawishi, unatakiwa pia umuoneshe, aone yeye kwa macho yake katika uwanja wa mazoezi, hivi ndivyo tunavyoenda kufanya. Kwa hiyo unamuonesha na yeye anaona na anaperform vile, kwa sababu hao ni watu wazima. Usimshawishi tu kwa maneno, mshawishi pia kwa vitendo. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa stage ya kwanza. Na stage ya pili ni jinsi gani utakavyotengeneza system nzuri ya kwenda kukabiliana katika mechi husika, kwa sababu kila mpinzani anacheza tofauti. Vita hawezi kucheza sawa na Azam, Azam hawezi kucheza sawa na Al Ahly, Al Ahly hawezi kucheza sawa na Yanga, Yanga hawezi kucheza sawa na El Merreikh. Kila mtu ana utaratibu wake wa kucheza. Kwa lazima, amesema hapo kwenye kikao, kwenye video ameangalia Vita wanavyocheza. Kwa kila mpinzani ana tactical plan yake ambayo utakuwa unaiandaa. Wachezaji ambao utakuwa unawatumia, kwa sababu ni wachezaji wote, lakini lazima utakuwa na first 11. Kwa lazima uandae kimbinu na kiufundi ni jinsi gani utakavyowatumia katika mechi husika. Kwa lazima uidefine kabisa ile system, kwa sababu kila mchezaji lazima ajue kazi yake uwanjani. Message ikiwa na mawimbi mawimbi tu, ndio pale wanashangaa, nilijua wewe utakuja, kocha alisema wewe.
Yes.
Tayari hivyo goli limefungwa. Kwa lazima udefine clear kabisa. Lwanga nitahitaji nini kutoka kwako? Chama nahitaji nini kutoka kwako? Zimbwe kazi yako itakuwa A na B. Onyango itakuwa kazi yako ni C na D. Kila mtu una define role yake. Anajua uwanja kiasi kwamba ukifunga kitambaa cheusi usoni kwenye macho, yani Onyango anajua kabisa nikiwa na mpira Kapombe atakuwa wapi, Chama atakuwa wapi.
Yes.
Hapo ndo utakuwa umedefine kila kitu. Baada ya hapo quality za wachezaji zinaamua uwanjani. Hapo hata kama kocha ukishinda, ukipoteza, unanyoosha mikono juu, fair play, nimefanya kila kitu ambacho kilitakiwa kufanyika.
Yep. Yep.
Quality ya wachezaji 22 uwanjani imeamua mechi.
Na kuvalisha viatu vya Gomez. First 11 yako inakuwaje? Unawafahamu vizuri wachezaji wako wa Simba.
Wachezaji wa Simba.
Ndio maana nimekuambia na kuvalisha viatu vya Didi Gomez.
Viatu vya Gomez. Tupe first 11 yako ya leo ambayo inaenda kuwakabili AS Vita katika usiku wa deni.
First 11 yako utakayoanza nayo kuiface AS Vita.
Back four kwanza na Manula of course golini. Yeah, Onyango Wawa center back partnership. Zimbwe na Kapombe. Nitahitaji double pivot kiukweli kabisa kwenye midfield ya Jonas na Lwanga. Wao wote wawili, kwa sababu nitahitaji protection kiukweli kabisa, kwa sababu nimeona katika dakika 35 za mwisho Simba walivyocheza dhidi ya Azam, dhidi ya the very best barani Afrika, ile mechi tunatafunwa kabisa. Dakika 35 za mwisho Simba walivyocheza na Azam, kama pale unamnyofoa Azam, unamweka mtu ambaye ni zaidi ya Azam, tunatafunwa vibaya mno. Kwa hiyo nitahitaji yani protection zaidi ya Lwanga pamoja na Mkude mbele ya back four. Kuna mchezaji kwenye attacking play lazima nitamdrop, kwa sababu kuna wanne hapo ambao nafasi zimebaki tatu nyuma ya striker mmoja.
Yep.
Kuna Morrison, kuna Miquissone, kuna Chama, kuna Bwalya. Kuna mmoja lazima ni mdrop. Na kuna muda lazima tutakuwa nyuma, tutacheza kwenye counter. Kwa nahitaji watu ambao wana miguu ya kuweza kukimbia, kuhamisha mpira kwenye transition.
Kwa Chama anaanza, Miquissone.
We, Chama lazima ataanza kwenye namba 10.
Yes.
Nao katika wings zote mbili itakuwa ni Bernard na Miquissone. Ninaumia sana kumwacha Bwalya nje, lakini nafikiri muda ambao tutahitaji kudefend na kucheza kwenye counter, nafikiri Bwalya bado ana matatizo ya kunusa hatari. Ni mzuri on the ball, akiwa na mpira mguuni majestic, anaweza akatusaidia kwenye passing game, lakini ni either mmojawapo kati ya Chama au Bwalya, kwa sababu pembeni nitahitaji kuuliza maswali kwa mafullback wa Vita. Kama Vita watakuwa wanakuja, kuna space wanaacha nyuma. Kwa hiyo Morrison na Miquissone wako very quick.
Yes.
Kwa hiyo itakuwa inauliza swali kwa fullback wa timu pinzani, niende moja kwa moja kushambulia, space nitakayoacha nyuma kuna watu wenye kasi na pia ni dribblers wazuri, wanaweza wakadribble wakafika. Then Kagere up front.
Kagere.
Yeah. Kwa ni 4-2-3-1.
Kagere.
Hiyo ndio squad yako ya wachezaji 11.
Ana Manula, ana Onyango, ana Wawa, Kapombe, Jonas Mkude, Luanga, Chama, Miquissone, Bernard Morrison, Kagere.
Yeah, 4-2-3-1.
Nana? Nana?
Mabeki wanne, sitting midfielder wawili, attacking midfielder watatu na striker.
Nimemsahau nani? Mna wachezaji 10 hapo.
Yeah, 11. Kapombe, Zimbwe.
Okay, yes.
Yeah, Onyango, Wawa, Lwanga, Mkude, Chama, Miquissone, Morrison pamoja na
Zimbwe. Yes, sawa.
Hiyo
yeah.
Huyo ni mwalimu Ambangile.
Ambangile squad yake.
Mtaalam George Job, tuhamie kwako sasa.
Ndio.
Unavaa viatu vya DD. Tahadhari ipi kwanza unaichukua na squad yako inakaaje?
Mbona unacheka wala?
Mwalimu vipi bwana?
Nacheka kwa sababu gani? Nafurahi. Leo ni juma ngapi? Leo Jumaa.
Ijumaa.
Nadhani Jumanne.
Ijumaa.
Mbona unajichelewesha?
Jumanne, hapana. Jumanne nilipata kushiriki kwenye grupu moja la watu wa Simba na niliulizwa swali kama hilo hilo. Kwa hiyo squad niliyokuwa nimetaja almost the same tu na ile ambayo alikuwa ametaja Ambangile, kwa sababu zile zile, isipokuwa sehemu ambayo tunakuwa tunatofautiana ni sehemu moja kwenye strike ambapo mimi nilifikiria kumtumia Chikwende ambaye nadhani tena hayupo kwenye matumizi, si ndio?
Yeah.
Chikwende hatumiki.
Taarifa zilizotoka ni Boko na Chikwende hawezi kutumika kwenye mchezo, sawa.
Yes, ndio.
Kwa maana yake ndio sehemu ambayo nitaweza tena kubadilisha, lakini squad itaenda vile vile. Aishi golini, Zimbwe, Kapombe, Onyango, Wawa, Mkude pamoja na Lwanga.
Luanga.
Chama atakuwa katikati ya watu watatu wa Miquissone na Bernard Morrison. Then mbele nitacheza na Kagere kwa sababu ya finishing yake aliyokuwa nayo. Of course na mheshimu Mugalu, lakini any day Kagere above Mugalu nadhani. Kuna vitu vingi anaviofa, movement zake nadhani ile fighting spirit yake, lakini ile ability yake ya kuweza kukaa na beki mmoja au wawili na zaidi, nguvu yake zaidi. Sio hakuitwa bull striker bure. Kwa hiyo nitamhitaji. Mara ya kwanza nilikuwa nafikiria kumtumia Chikwende kwa sababu ya kasi.
Kasi.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji watu watatu. Kwa hiyo Chikwende angekuwa kama mtu ambaye anasimama juu katika nafasi ya Kagere.
Kwa movement nyingi zaidi.
Ningekuwa yes, movement ingekuwa hivyo kwa sababu ungekuwa na Miquissone, ungekuwa na Bernard Morrison, ungekuwa na Chama, afu ungekuwa na Chikwende ambao wote wanaweza, kwanza Miquissone pamoja na Chikwende wanaweza kafanya changes, mbadilishano wa nafasi. Na Morrison kadhalika. Alafu kwa sababu ni mechi ambayo muda mwingi nadhani watakuwa na chase game, wanaweza kaijaribu kuislow katika pace yao, lakini nadhani mara nyingi Vita atakuwa anajaribu kuipush Simba na atakuwa Simba atakuwa anajaribu kuicatch Vita kwenye counter. Ukiwa nao watu watatu mbele, Chikwende kama main striker wako mbele, then uko na Morrison, uko na Miquissone, uko na brain ya Chama ambaye anaweza akasupply pass moja ambayo ikaanzisha counter, na kasi ya watu watatu ingekuwa kitu ambacho kingeweza kuwashtua zaidi Vita. Kwa sababu Chikwende hayupo, nitaenda na Meddie Kagere ambaye naiamini sana finishing yake ambayo kaiprove all over misimu kadhaa mbele na mpaka sasa hivi bado anaendelea kuimprove. Nadhani ningekwenda na Kagere mpaka sasa hivi.
Hatujawahi kufikiria labda back three maybe. Labda fitness Nyoni si yupo?
I don't think kama yuko fit na
Yeah, amesafiri.
Yeah, kwa ni yale yale tunaosema kuhusu Nyoni.
Msafiri.
Kwa nini kuna kitu huyu alikizungumza Mwakisu akasema na Joash kama atakuwa fit.
Nafikiri fit. Yeah,
Josh alikuwa na injury kidogo.
Alikuwa na injury.
nimezungumzia kuhusu Nyoni, ni aina ya mchezaji ambaye mara nyingi huwa tunawekaga maswali kwake kuhusu ana match fitness, yuko mzima sijui vipi.
Afu baadaye anakuja to prove wrong. Ni kama vile tulivyokuwa tunazungumza kwenda kucheza na Tunisia. Nyoni alikuwa hajacheza mechi takriban ngapi? 5, 6, 6, 7.
Yeah.
Then ameenda kucheza kugeneni kule ya Tunisia. Yani cool as you like, simple.
Cool as a cucumber.
Yani mchezo kwake yani ulikuwa ni rahisi mno jinsi alivyokuwa anacheza. Ni kwa sababu tu ameshazoea zile mechi. Kwa hapo wakati bado Mwakisu na Job anaendelea, nilikuwa nafikiria kwa nini labda isiwe ya back 3 ya Onyango, Wawa pamoja na Nyoni, alafu na wing back wawili, kwa sababu Kapombe na Zimbwe ni wazuri sana up and down. Now imagine unawaambia kwenye kuzuia hamtokuwa ile 100% kwa sababu kuna mabeki watatu nyuma. Kwa hiyo Simba wana uwezo wa kuzuia na wachezaji 7 wakipoteza mpira na kushambulia na wachezaji watano. Kwa nini? Back 3 wale watatu nyuma, Onyango, Wawa pamoja na Nyoni, na ma wing back wawili. Wakipoteza mpira wale ma wing back wanarudi. Kwa hiyo wanatengeneza back 5 na two central midfielder, Lwanga pamoja na Mkude. Kwa hiyo wanakuwa na watu 7 ambao wanazuia. Wakiupata ule mpira ni watu watano wanaoshambulia, watatu wa mbele ambaye ni Chama, Miquissone pamoja na Kagere, then na ma wing back wawili. Kwa Chama na Miquissone pamoja na Kagere inakuwa ni kama 4 ni 3 4 2 1. Tumezoea zinakuwaga 3 4 3, yani watatu wa mbele, wale watatu wa mbele wanakuwa flat, yani ye mawinga wanakuwa wide na striker mmoja.
Wanacheza wide, eh. 3-4-3 au 3-5-2.
Ikiwa 3 4 2 1, kunakuwa na wachezaji wawili nyuma ya striker mmoja.
Yep.
Kwa mashabiki wa Chelsea wanaweza wakakumbuka Antonio Conte alivyokuwa anamtumia Hazard, Pedro na Diego Costa.
Yeah.
Pedro na Hazard hawakuwa wide, walikuwa very narrow ndani ya Diego Costa.
Yeah. Ndani kidogo.
Dhumuni la kufanya hivyo, kama ni Chama na Miquissone wanakuwa narrow, wamefinya pamoja na Meddie Kagere mbele, ni kwamba position anayokuwa Chama na Miquissone, swali moja wanauliza katika idara tatu, kwa
Yep.
Yeah.
sababu sehemu ambayo atakuwepo Chama manake amekaa sehemu ambayo ni pembe tatu ya idara mbili ya ile timu pinzani, kwamba center back wa timu pinzani hawezi kumfuata Chama, full back wa timu pinzani hawezi kuja ndani kumfuata Chama kwa sababu atamruhusu wing back kwenda kutembea, na holding midfielder hawezi kudrop kumfuata Chama ni kwa sababu atakuwa amewacha two sitting midfielder wa Simba wanapiga pass.
Hawezi. Atembee. Yeah.
Kwa ni maeneo ambayo wanakuwa wanacheza katikati ya center back na midfield ya timu pinzani na full back wa timu pinzani.
Na midfield.
Kwa hiyo inabidi wawe naro ili wawaruhusu ma wing back wao watembee. Inaweza ikasaidia stability ya Simba. Wakipoteza mpira unakuwa na idadi ya watu saba. Watu saba kuzuia ni watu wengi sana, lakini pia inakupa bima unapoenda kushambulia unakuwa na watu watano.
Ni wengi.
Watu watano kwenye counter ni watu wengi sana, hasa ukiwa na mshambuliaji ambaye anaweza akatumia nafasi ndani ya penalty box. Kwa hiyo tu ilinijia kichwani kwamba inawezekana hata Darosa akamtoa paka kwenye kabati na kusema hebu tucheze na back 3.
Lakini
Kwa hiyo kwa wote ni mechi ambayo sio ya kufunguka sana au mnafunguka kadri utakavyoweza.
Funguka katika riski yako mwenyewe. Funguka to your own risk.
ya kwa sababu
Unajua ulikuwa umemfikiria Nyoni hapo, Ambangile. Of course Nyoni naye anaweza kaja siku kama hizi akakupa utulivu ambao kuufikiria. Labda pengine ukiachana na back 3, kitu ambacho naamini kingeweza kuwapa shida.
Yeah.
Ufikirii kwamba Nyoni ndo akatumika kwenye double pivot pale pamoja na Lwanga, akaofa ule utulivu katika eneo la katikati.
Yeah, kwenye midfield yeye na Lwanga.
Sasa na